Hifadhi za taifa nchini Tanzania zinakabiliwa na changamoto kubwa ya uhifadhi wa mazingira. Mathalan, kazi mbalimbali za kibinadamu zinachangia kuleta uharibifu mkubwa wa ekolojia ya hifadhi za taifa. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ni miongoni mwa mbuga za wanyama ambazo zinakabiliwa na changamoto hii kutokana na kuzungukwa na idadi kubwa ya jamii ya wafugaji. Hapa ni Tungamalenga, ni mji mdogo ambao unapatikana na ni lango kuu la kuingia hifadhi ya taifa ya Ruaha. Mji huu mdogo umekuwa ukipokea watalii wa aina mbalimbali. Katika mji huu kuna makabila makubwa manne, yaani Wabena na Wahehe, ambao hujishughulisha sana na kilimo kama vile mpunga, mtama, karanga na alizeti. Wakati Wamasai na Wamang'ati ni wafugaji, wanafuga ng'ombe, mbuzi na kondoo sambamba na shughuli za uwindaji. Kwenye makala hii tunaangazia zaidi jamii ya Wamasai na athari za mifugo katika ekolojia ya hifadhi ya Ruaha. Timu ya simulizi za kidijitali ya UoI TV imefika hapa Tungamalenga ikiwa imeambatana na wanafunzi wa shahada ya anthropolojia na utalii kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Lengo ni kujionea utalii wa kitamaduni katika jamii ya Wamasai, pia kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira kwa jamii zinazozunguka hifadhi ili kuleta tija ya kimazingira katika hifadhi ya Ruaha. Wakiwa hapa, wanafunzi hawa wanapokelewa na wenyeji kwa bashasha la mbuzi choma. Kila mmoja anaonekana kufurahia ukaribisho huu. Lakini kinachotushangaza, Wamasai hawa hawakubali hata tone moja la damu kumwagika chini. Ama kweli, ukistaajabu ya musiba utayaona ya makamba. Mwenyeji huyu anakunywa damu mbichi mbichi kabisa. Hivi ndivyo vionjo vya utalii wa kiutamaduni kutoka jamii hii ya kipekee Afrika Mashariki. Majira ya mchana tulivu, baada ya kula mbuzi choma, sikio la UoI TV linasikia sauti kutoka nyikani. Sauti hiyo ilikuwa ni wimbo, wimbo mtamu ukiimbwa na vijana wa Kimasai. Kwa sababu ya upepo mwanana uliokuwa ukivuma kutoka upande wa mashariki, vijana hao waliimba kwa nguvu zaidi, huku jua likiendelea kuwachoma utosini. Ndege wa mwituni walikuwa wakizipokea sauti za wimbo ule kwa ala nzuri za sauti na kuufanya wimbo uvutie zaidi kama santuri ya Sikinde. Kamera yetu inaokaribia na kuwasikiliza vijana wale. Lo, kumbe ni wachungaji wa ng'ombe. Mmoja wa vijana hao alikuwa amesimama katikati ya kundi kubwa la ng'ombe za baba yake, huku ameshika mkuki akiwaimbia ng'ombe ambao walikuwa wametulia wakimsikiliza mchana ule. Ngoja niwape historia fupi kuhusu Wamasai, watu wa pekee hawa. Mtafiti wa mambo ya kihistoria kutoka Austria, Bwana Oscar Baumann, anasema chimbuko la jamii ya Wamasai ni nchini Kenya, kando kando ya mto Nile katika bonde la Ufa. Jamii hii ilienea na kufika kaskazini mwa Tanzania katika mikoa ya Arusha na Manyara, wakitafuta malisho na maji ya mifugo yao. Kwa asili, wafugaji hawa wana maisha ya kuhamahama, na hii ndiyo sababu imewafanya baadhi yao kuhama kutoka kaskazini mpaka kufika kusini mwa Tanzania. Nao huchunga mifugo yao katikati ya makundi ya wanyama wa porini kama pundamilia, twiga, nyati, simba, chui na hata wanyama wengine wa mwituni. Wamaasai wamekuwa kivutio kikubwa kwa utalii wa kitamaduni kutokana na aina ya maisha wanayoishi. Wao bado huishi kama vile mababu zao walivyoishi hapo zama za kale. Mwanahistoria Baumann anasema Wamaasai wanaamini kwamba ng'ombe wote duniani ni mali yao. Imani hiyo inatokana na hekaya inayosema kwamba hapo mwanzoni Mungu alikuwa na wana watatu, naye alimpa kila mmoja zawadi. Yule wa kwanza alipokea zawadi ya mshale wa kuwindia.
Yule wa pili akapokea jembe la kulimia na yule wa tatu alipokea fimbo ya kuchungia ng'ombe. Simulizi hiyo inasema yule mwana wa mwisho ndiye alikuwa babu wa kale wa Wamaasai. Japokuwa makabila mengine kama Wasukuma, Wakaramojong na Wapokoti pia hufuga ng'ombe, Wamaasai wanaamini ng'ombe hao ni mali yao. Nyumba za Wamaasai hujengwa na wanawake, nazo hujengwa kwa matawi ya miti na nyasi, kisha hukandikwa kwa samadi ya ng'ombe. Nyumba hizo huzungukwa na boma ambalo ng'ombe hulala usiku. Nje ya nyumba hizo kuna ua wa miiba ambao huwalinda Wamasai dhidi ya wanyama wakali kama simba, chui na fisi wakati wa usiku. Wakati jamii hizi za wafugaji zikiishi kando kando ya hifadhi ya Ruaha, kumekuwa na athari kubwa za kimazingira, mathalani mmomonyoko wa udongo, kukata miti ovyo kwa ajili ya matumizi ya nishati ya kuni na mkaa, hata ujenzi wa nyumba. Aidha, vyanzo vya maji vimeathiriwa sana na shughuli za kilimo na ufugaji na kusababisha mto Ruaha mkuu kupungua sana maji, jambo ambalo linaathiri sana maisha ya wanyama kama viboko. Mwaka 2017, mkurugenzi mkuu wa Hifadhi za Taifa Tanapa, Alan Kijazi, aliomba serikali kulinusuru bonde la Usangu ili liweze kurejesha mtiririko wa maji kwa ajili ya matumizi ya hifadhi hiyo. Ili kuunga mkono jitihada za serikali katika kutunza mazingira na ekolojia katika mbuga za wanyama, wanafunzi wa shahada ya utalii wameanza kutoa elimu ya mazingira kwa jamii hizi za wafugaji. Wanafunzi wanapata pia wasaa wa kusikiliza migogoro baina ya wakulima na wafugaji na kushauri njia bora ya kumaliza migogoro hiyo. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya anthropolojia na utalii, Geoffrey Matata ndiye mratibu wa ziara hii. Anatoa wito kwa wanafunzi kuhamasisha kukuza utalii wa ndani. Matata anaongezea kuwa ipo sababu kubwa ya kutoa elimu ya ujasiriamali kwa jamii inayozunguka hifadhi hii ili kujinufaisha na fursa hii ya utalii. Makala hii imeandaliwa na Ezekiel Mwinuka na kusimuliwa na mimi Meshack John wa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.